Can you come say hi to the camera? This is my friend.
Hey guys, kwa majina naitwa Kizolo Simbila, CEO and founder wa Watukonekt. Tumebase katika mambo ya mental health. Tunakuwa na mijadala mingi ambayo inahusiana na mental health ili kuangalia namna gani ya kusaidia jamii yetu kuhusu mambo ya afya ya akili, maana kumekuwa na changamoto kubwa katika jamii yetu na watu wamekuwa wanajiua, watu na depression. Kwa hiyo tukaona hili jambo linaweza likasaidia jamii yetu kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa na event tarehe 4 February. This time tulifanya event kwenye kituo kinaitwa DMI Spring of Hope na kinalea mabinti ambao wameathirika na human trafficking. The main aim ni kwamba we are trying to reach out the community kwa ajili ya activities na kujua tunaelimishaje na kuwasaidia katika mambo ya afya ya akili.
Habari, naitwa Gerard Ntipi, ni CEO wa Easy Foods. Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023 nilipata privilege ya kwenda kuwapikia vijana wa DMI Spring of Hope inayopatikana Kibamba, Dar es Salaam. Katika event hiyo tulijiandaa asubuhi sana kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kuwapikia. Tulichagua asubuhi sana kwa sababu ili upate chakula kizuri unatakiwa utafute fresh ingredients ambazo tulikuwa tunazihitaji na tulizipata Mabibo. Kwa tulivikusanya vitu vyetu kuna vihitaji, tulinunua vitu mbalimbali, ndizi, viazi, viungo mbalimbali, tukavikusanya pamoja, tukavipakia katika gari, tukaelekea Kibamba kwa ajili ya shughuli hiyo. Moja ya changamoto ya siku hiyo tarehe 4 ni kwamba usiku wake kabla ilinyesha mvua kubwa, kwa pale soko la Mabibo lilikuwa lina matope ya kutosha. Best experience ya siku hiyo, tulivyokuwa tunaenda kununua viazi, muuza viazi alitupandishia bei kuu juu kidogo. Sasa kwa sababu tulisindikizwa na dada yetu mmoja wa kundi la Watukonekt, kiutani tu tukachukua mkono wa dada tukamwekea muuza viazi. Muuza viazi akalaidika kidogo, akatupunguzia bei, tukabeba mzigo. Popote kule wewe tu. Tulivyopakia mizigo yetu tukaelekea Kibamba. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo, lakini tulifika salama. Tukashusha mizigo yetu, tukajiandaa kuwapikia vijana wa kituo cha DMI.
So tulikutana mapema kabisa ili tuweze kuwahi kwenye sehemu ya tukio ili tuweze kufanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tulikutana maeneo ya Mlimani City asubuhi from saa 1, tukaweza kuondoka kwenye mida ya saa 3 hivi, tukasema saa 4 itukute Kibamba, maana Kibamba ndio sehemu ya event ilipo na iko wilaya ya Ubungo. Tulipofika tuliweka activities mbalimbali ili watu waweze kujiengage na waweze kuchangamka.
Hey guys, right now nimefika DMI. We're trying to start our event, so we're trying to make an impact, play games and have fun. Karibuni. Kwa hiyo games zilizopo tulikuwa na karata, kulikuwa na Jenga zile za mbao ambao tunapanga, tulikuwa na Monopoly, tulikuwa na draft na pia tulikuwa na capacity building activity ambayo ni mchezo ambapo watu wameka vikopo vingi chini na mtu anafungwa kitambaa usoni, anaweza kuelekezwa namna ya kupita kwenye kila kombe mpaka kufika mwisho bila kugusa kombe hata kimoja. Na kwa jicho langu la pili nijifunza kitu kwenye mchezo huu kwamba namna ile watu wanavyoonyesha directions za vikombe kwamba pita huku, kulia, kushoto, ili mradi asiguse kikombe, kwamba naweza nikasema katika maisha huwezi jua kila kitu. Vile vikombe kwangu vilisimama kama changamoto na matatizo. Kuna watu ambao wanaweza wakakuelekeza kufika mafanikio yako au kufika kwenye malengo yako au kukuelekeza wewe usiende sehemu fulani kwa kukupa directions. That means ukiweza kusikiza zile directions vizuri, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukafika pale ulipotaka kufika kwa sababu umeweza kujifunza na kuweza kusikiliza kile ambacho mtu anakwambia. Nadhani ndio nilichokijifunza kwenye mchezo ule.
Kwa sababu ilikuwa ni siku special kwao, hatukutaka kuwapikia chakula ambacho walishazoea kukila kila siku. Kwa sisi, mimi kama Easy Food, tuliandaa fillet, tuliandaa kuku, tuliandaa viazi, vijana wengine wakatusaidia kuwasha jiko. Kwa hiyo pilika pilika zilikuwa ni nyingi, mambo yalikuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda sawa, vijana wakala, wakaenjoy, wakafurahia na siku ndio ikawa imeanza kwa hivyo. At first pressure ilikuwepo kwa sababu event ilikuwa ni kubwa, tulikuwa watu zaidi ya 100 na lakini kwa msaada wa watu waliokuwepo pale, ujuzi uliokuwa nao, tulijitahidi tukafanya mambo yakaenda vizuri, watu walikula, walienjoy, walifurahia, walishiba. Kwa hiyo it was a good event na tunashukuru tulifanya vizuri, tukamaliza salama.
Sijapenda kwa kweli, mimi sijapenda. Picha kumaga picha picha. Engineer. Ah, chef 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 chef. Sio hivyo bwana, unakula kula unang'unya.
Yaani chef akusikii, chef akuelewi.
Katika siku hiyo tulipata bahati ya kutembelewa na Aunt Sadaka ambaye kwetu ni kama mama, ambayo tuliona ni mtu mzuri ambaye anaweza kaongea na mabinti hao katika mambo ya afya ya akili.
Asante sana. Watoto wangu hamjambo? Marhaba. Sasa natamani sana, aliongea akasema tunatakiwa tujitambue. Mimi nataka niende step moja zaidi. Mi sipendi kujitambua tu, mi napenda kujipambanua. Unapojipambanua maanake ni kwamba unamwambia Mungu, nipe nafasi ya kutumikia vipawa na mapaji ulionipa ili niweze kubadilisha dunia. Sisi leo tunaongelea kuhusu afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili ni sawa na maradhi mengine yote, sawa? Na matatizo tunayoyaongelea sio ukichaa. Ikifikia unapelekwa hospitali kama kichaa, wewe umevuka stage ya matatizo ya afya ya akili. Ukianza kutengeneza hofu ya kufikirika ikakubali, umeingia stage ya kwanza ya matatizo ya afya ya akili. Sababu ndani yetu kuna hormones. Si mmesoma habari ya hormones, eh? Tuna hormones za furaha na tuna hormones za machungu. Ukishajenga uoga wa kufikirika, zile hormones zako za furaha zinapungua kuzalishwa pole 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 pole, ndo tunakaa tunakuona una huzuni wakati wote, huwezi kucheka, bahati mbaya huwezi kula vizuri, usingizi hauji. Yaani wewe kila wakati unakaa unajiona dunia imekupiga, kama ni Mungu hakupendi. Yaani kila ukiongelea dunia unaiongelea kwa machungu. Tunasema umeingia kwenye stage nyingine ya juu kabisa ya matatizo ya afya ya akili. Unaanza kupata ugonjwa wa sonona, depression. Kama wewe umejijenga kuweza kuzuia lile dude lisifunguke, ndani yako kunatokea ukinzani, sawa? Unapigana ukweli na uongo. Kama umejenga nguvu ndani yako, uongo unashindwa. Alafu homoni ya furaha inapanda, unaanza kujiona wa thamani, unaanza kuona maisha yako yana thamani, unaona una sababu ya kuishi, unatamani kesho asubuhi kukuche uende ukafanye kitu, sawa? Pale unatoka polepole kwenye shimo la maumivu. Kati ya vitu nilivyojifunza nilipokuwa na umri wenu, ili uweze kuwa mtu mzima mwenye raha, unasimama kwenye malengo ya maisha yako, unajenga heshima yako binafsi, unahakikisha unatumia muda wako sawasawa, unahakikisha malengo uliyojiwekea makubwa na madogo yamesimama vizuri, unahakikisha una marafiki ambao wanakupeleka sehemu nzuri. Mungu akikuamsha asubuhi, amekupa mwanga wa kuangalia dunia, amekupa sababu mpya ya kubadilisha maisha yako. Yaani kila siku ukiamka alafu ukaenda kulala, jipime. Wakati ule unaenda kulala, jipime, nimeongeza thamani gani kwenye maisha yangu? Kwa hiyo kila siku Mungu akikupa sababu ya kuinuka, mwambie Mungu asante, nionyeshe ni nini ninatakiwa kufanya. Kila wakati Give your best. Na naomba kukwambia kati ya dhambi kubwa unazoweza kufanya duniani is to give up on yourself. Never give up on yourself. Never give up on yourself and never give up on yourself.
Siku hiyo nilichojifunza ni kwamba tusiweke sana vitu vibaya mioyoni mwetu, maana atakuja kutuletea madhara na depression. Kwa hiyo tutafute mtu wa kuongea naye ili tuweze kujua tunasaidiwaje katika shida tulizokuwa nazo.
Afya akili ipo na ni tatizo kwa vijana wengi. Mimi kama Easy Foods kwenye hizi events za Tujikonekt Nao nimejifunza kukaa na vitu moyoni haisaidii. Kuweka vitu moyoni ni mwanzo wa matatizo mengi zaidi ya kiafya. Tunawashauri vijana wenzangu, kwenye shida, ukiwa na tatizo lolote, ukiwa una msongo wa mawazo, ni vyema ukatafuta mtu wa kuongea naye akushauri. Neno moja kutoka kwa mtu mwingine ni msaada kwako tosha kabisa.
Event hii iliweza kuleta impact kubwa na tuliweza kuona watu waki open up, wakifunguka na watu wakiweza kushauriwa, na imani kwamba mafundisho ambayo siku watu waliyapata na vitu ambavyo walishauriwa inaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye kujijenga katika mambo ya afya ya akili.